Hakimu, mimi ni daktari wa zamu lakini pia ni daktari ya wodi ya watoto. Jana tarehe 14 jioni kama saa 12 tulipokea watoto watatu waliotoka kituo cha afya Nyakanazi wakiwa wanasadikiwa wamekunywa sumu. Hali zao zilikuwa mbaya, walikuwa hawajitambui, lakini pia oksijeni ilikuwa chini. Tukawasaidia kuongezea oksijeni, tukapima vipimo vya awali, tukagundua pia na sukari ilikuwa chini, tukaongezea sukari kwa kutumia dilipu dextrose. Tukawapa na dawa kwa ajili ya kuwasaidia, tukawapa manito kwa ajili ya kufanya ubongo ukae vizuri, lakini tukawapa oksijeni, tukafanya suction pia. Walionekana kuendelea vizuri, na usiku tuliweza kuwapa maziwa kama sehemu ya chakula, na mwingine alionekana vizuri zaidi, hata akaweza kunywa na soda, akala na mikate, lakini wakaendelea na matibabu. Ilipofika saa 12 asubuhi wakiwa kwenye matibabu, mmoja alifariki saa 12 asubuhi, na wakati tunaendelea na matibabu pia saa 2 na mwingine alifariki. Kwa hiyo kwa sasa tunapoongea hivi sasa hivi kama saa 3:30 tumebakiwa na mtoto mmoja. Mtoto aliyebaki anaitwa Josephine Mahona. Huyu ana miaka, alikuwa anaitwa Meresiana Banka na mwingine Merinesi Banka. Hawa watoto wana kulingana na kwa mujibu wa bibi yao wanasema wote walikuwa na miaka 11. Na watoto wote wana familia moja ya walikuwa wanaishi kwa bibi yao, ingawa baba zao ni wengine ni tofauti, lakini bibi yao ni mmoja. Sasa hatujabaini aina ya sumu, lakini inaonekana ni sumu ambayo imesambaa kwa sababu imeenda mpaka kwenye ubongo, wanapoteza fahamu, wanashindwa kupumua, tunawekea oksijeni, lakini watoto wanaonekana kuvimba matumbo. Kwa hiyo ndio maana tunafanya suction. Suction ni kitendo cha kutoa vitu vilivyopo kwenye utumbo, kutoa. Kwa hiyo wanaonekana hiyo sumu imesambaa, ingawa hatujaibaini bado ni sumu ya aina gani. Taarifa ambazo tulizipata, watoto hao walikuwa 6 wakiwa wamefika pale kituo cha afya Nyakanazi. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya wilaya tulijulishwa ili tuandae mazingira ya kuwapokea hao watoto. Lakini kwa bahati mbaya watatu walifia pale Nyakanazi na waliotufikia sisi ni watoto watatu, Josephine, Meresiana na Mariness. Mpaka leo asubuhi, kwa mujibu wa familia, wanasema kuna mtoto mmoja ambaye yuko nyumbani alionekana kuwa vizuri, ila leo wametaarifiwa kwamba naye hali yake imebadilika. Kwa hiyo na wao tumewashauri wamlete, ambaye ndiye alibaki kwenye familia hii. Kama kwa watoto hawa, hali iliyojitokeza kwa hawa inaonekana sio kitu kidogo, sio kitu cha kunawa au kuosha au matunda, yaani ni sumu kali, kwa sababu sumu za kawaida hizi za food poison huwa watoto wanatapika, wanaharisha. Tumekuwa tukiwapokea watoto wa aina hiyo, lakini kwa hawa hii ni sumu kali, na hii sumu inaonekana imetembea, tangu alipoipata imetembea, imeenda kwenye ubongo, ndio maana wanapoteza fahamu, imeenda kwenye matumbo, ndio maana matumbo yanajaa, lakini imeenea kwenye mapafu, ndio maana wanashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo hii ni sumu kali ambayo imesambaa mwili mzima. Labda tu ushauri, tunaita kwa kizungu child protection kwa wazazi, tukimaanisha kwamba kuwalinda watoto, kwa sababu watoto hatujui walienda wapi, walikula nini, wanaishi na bibi, na bibi anasema alikuwa shamba na baadaye akaenda kuuza mwanae mwingine. Kwa hiyo watoto walikuwa wanajitunza kama wenyewe hivi, wanaenda wapi, wanakula nini. Kwa hiyo ni vizuri kukaa kuangalia watoto wetu nini wanakula, wapi wanaenda, wanacheza na nani, ili kuangalia mazingira wanayokaa watoto, kwa sababu mpaka sasa hatujui kitu gani walikula na hamna.